Nina zaidi ya miaka mingi kwenye kazi hii, zaidi ya miaka 20. Nimemtumikia Mungu, nimeona mengi, nimejifunza mengi. Kuna tofauti sana kati ya mziki ule wa kwetu na huu mziki wa sasa. Mziki wa kwetu sisi tulikuwa tunaimba na ukitusikiliza kila mwimbaji alikuwa na ladha yake. Hakuna aliyekuwa anaingilia kwenye ladha ya mtu mwingine. Ukimsikiliza Boni Mwaitege unaona kabisa kuna tofauti kubwa sana kati ya Boni Mwaitege pamoja labda na nimtaje kakaangu marehemu Mchungaji Mwansasu. Kulikuwa kuna tofauti sana. Hawawezi hadi hatukufanana. Ukinisikiliza mimi ninavyoimba, huwezi kunifananisha na siwezi kufanana na mwimbaji anaitwa Jennifer Mgendi. Siwezi kufanana na nyimbo za dada Bahati Bukuku. Siwezi kufanana na nyimbo za dada Neema Mwaipopo. Yaani kila mwimbaji nyakati zile. Siwezi kufanana na nyimbo za Christina Shusho. Tulikuwa tofauti. Ukimsikiliza huyu ana ladha yake. Ukimsikiliza na, yani ilikuwa ni kitu ambacho kila mtu anaenda kwenye maono yake. Na kilichotusaidia sisi tulipoanza huduma, hatukuanza ili kutafuta majina. Tulianza huduma, Mungu alituta kwenye huduma, lakini sisi kazi yetu ilikuwa ni kutangaza injili, kuinua, kutangaza neno la Mungu. Haya mambo ya umaarufu na nini, yani Mungu alituinua tu. Yaani tukajikuta tu tumeinuliwa hata hujielewi. Mpaka umeinuliwa bado hujielewi. Kwa sababu tulikaza katika kuhubiri neno, kutangaza neno la Mungu. Sasa ndio maana umaarufu hauwezi kunisumbua. Yaani haunisumbui kabisa. Sasa vijana wetu wa sasa hivi ni tofauti. Kwanza kumekuwa na ushindani. Yaani wao wenyewe kwa wenyewe wanashindana. Mpaka unawaangalia unawaonea huruma. Huyu akiinuka uimbaji anataka shindani na huyu. Huyu akienda studio anamwambia producer, nipe beat ambayo itamwangusha fulani. Fanya vitu, fanya vitu. Yaani wimbo ukitoka upasue. Sasa wewe inakuwaje? Au unamwambia producer, weka vitu. Yaani nikitoka wiki yote hii ni mimi tu ndo niwe kwenye mitandao. Yaani habari ya mjini ndo mimi. Sasa ukishafanya hivyo huwezi kufika mbali. Kwa sababu hakuna mtoto anayezaliwa ukiwa leba kwa sisi wa mama. Alafu umemzaa mtoto alafu anakuamkia, shikamoo mama. Si utakimbia leba. Kwa hiyo kila mafanikio yana hatua zake. Hata ukiongea na waliofanikiwa kuna mahali walianzia. Kwa hiyo lazima ukubali kwenda kidogo kidogo. Ushauri wangu ni kwamba waimbaji wa sasa, lenga sana kwenye kuliinua jina la Yesu. Kwa sababu Biblia inasema nikiinuliwa nitawavuta wote waje kwangu. Lenga sana kulitangaza jina la Yesu. Mambo ya umaarufu, kufanikiwa yatakufuata. Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake yote, na mengine yote mtazidishiwa. Umaarufu au kusikika ni kuzidishiwa. Unazidishiwa na Mungu. Katika kule kumtafuta Mungu na kumpenda, basi Mungu anakusaidia, anakufanyia nafasi. So ushauri wangu ni huo kwamba wakaze kumpenda Mungu, lakini pia wasishindane. Lakini pia usitafute sana kutaka dunia ikujue kwa wakati mmoja. Kadri unavyotafuta watu wakujue kwa haraka, ndivyo watakavyokushusha, watakavyokuchoka. Nenda polepole, huna haja ya haraka.